Yes bwana, moto unaendelea kuungua na ni time nyingine tena kuendelea kushare na wewe kile ambacho kinaendelea kwenye michezo. Moja kati ya taarifa ambayo niko nayo inamhusu Depu, moja kati ya wachezaji ambao walipata hype kubwa sana pale ambapo alitua kwenye kikosi cha wananchi baada ya kuweza kutupia back to back na kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo ma striker wanakuwa noma wakiwa mbele ya lango, lakini bahati kama ambavyo ilikuja ndivyo ambavyo itaondoka, kwani kwa sasa hivi kikosi cha wananchi kimemweka sokoni na wanahitaji kuweza kumuuza kwenye dirisha hili kubwa la usajili ili waweze kupata nafasi ya kuweza kumuingiza kwenye mfumo Peter Shalulile ambaye jana aliweza kutangaza rasmi kama moja kati ya usajili mpya ambao utaitumikia timu ya wananchi msimu unaokuja. Kwa hiyo fahamu tu kwamba Depu mpaka hivi sasa anaendelea kujifua na kikosi cha wananchi wakati ambao bado yupo sokoni, na kumbuka pia mkataba wake ni wa miaka 2.5, so mpaka hivi sasa bado ni mali ya wananchi kwa mwaka mzima, kwa miaka 2. So kuna namna wananchi wanachekecha kuona kwa namna gani ambavyo wanaweza kasukuma hichi kimeo na kumuingiza kwenye mfumo Peter Shalulile. So kuna namna mambo yanaendelea kuwa ni mengi na muda ni mchache, lakini pia wananchi wanaendelea kuboresha kikosi chao. Kumbuka pia wamesema bado hawajamaliza, wamekataa kabisa na kusema ile namba 6 sio Morris Chuko, kuna mnyama mwingine ambaye atatambulishwa siku sio nyingi, na ngoja tusubirie tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea. Kumbuka pia ameshatangaza kwamba kilele cha wiki wananchi au uzinduzi wa kuelekea wiki ya wananchi utafanyika pale Katoro, na viingilio pia ameshatangaza vya tamasha lao ambalo linafanyika tarehe 9 pale kwenye dimba la Uhuru. Kwa hiyo mambo yanaendelea kwenda vizuri kwa upande wao, viingilio ni hadhi fulani hivi 20 kuendelea. So kuna namna wametengeneza ka value, wameongeza value ya tamasha ambalo limekuwa na ladha ya aina yake. Tulishuhudia msimu jana kwa namna ambavyo Simba walifanya, Yanga pia wakafanya. Tulimuona Mbosso akifanya mauaji kwa upande wa Simba Day, akaja mtu mzima D-Voice, Zuchu na wengineo wakafanya unyama wao kwenye tamasha la wiki ya wananchi. So kuna namna hadhi inaendelea kuongezeka, ubunifu pia utakuwa ni mwingi kama sikosei, tutashuhudia pia mambo mengine mapya ambayo wataya introduce kwenye utambulisho wa wachezaji. Kwa upande wa wananchi walifanya utambulisho ni Haji Sunday Manara. Vipi atarudi tena kwa mara hii ama Ali Shaban Kamwe atakabidhiwa kijiti na kuweza kufanya utambulisho wa wachezaji? Vipi kwa upande wa Simba, bado semaji ataendelea kukamatia kijiti kama kawaida, One Manami ambaye amekuwa akifanya unyama wake kwenye tamasha la Simba Day. Mimi ni official PMTZ underscore, ni follow pale Instagram it's PM Short, YouTube PM Online. Usiache kusubscribe, like pamoja na kushare, lakini pia kwenye follow up kudondosha na comment yako itakuwa umetisha kinoma noma. Till next time.